I redeemed my pledge. Lakini hiyo day sikulipa yote, nilipa mshahara mzima ya mwezi mzima. So nyinyi Mungu amewabariki, mna pesa, mnaweza mtolea Mungu, mnaweza mtolea Mungu sacrifice. Mimi sikuwa nayo. So sacrifice yangu ni utumishi. That is why mimi naweza kosana na mtumishi lakini si mshirika. Kwa sababu ukitumika na mkono mlegevu huwa unapoteza nguvu za kutumika. Ni heri mtu mwenye hakuwahi tumika kuliko wewe mwenye ulitumika na ukatumika 50-50. Mimi nimeona Mungu from this small work. Hii si zile kubwa zile nyinyi mnajua. Hii small work. Small work ndizo mimi nimemuona Mungu. Kukata maua. Nina miaka mingi sijafanya kazi ngumu lakini niko na blisters hazijaisha. Nilikuwa ninafyeka majani. So sina kazi ile mingi. Mimi sina watu special. Wale special mfanye nini? Mtafute kanisa ya watu special. Ya wale special. Haujapata pesa nakwambia hivyo. I'm ready to let you go. Find a special church. Basi mkakae huko special. Lakini hapa sisi wote ni watenda kazi. We are all, hakuna washirika hii nyumba. Hakuna. Hata ule atajoin kesho, hakuna mshirika. Sauti ya Mungu iliniambia wote ni watenda kazi. So we are all workers. Geukia mtu mwambie I'm a worker together with you. Mwambie all of us together with Jesus we are workers. Ephesians 2:10, let's read that. Yeah, sisi wote ni watenda. Kama Yesu ni mtenda kazi, mimi ni nani nikuwe boss? Kama Yesu ni mtenda kazi, mimi ni mtenda kazi na Kristo. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Maana tu kazi yake, tu kazi yake, we are his work. Tu kazi yake sisi, tu kazi yake sisi. Sisi ni kazi yake. 1 Corinthians 3:9, sisi ni kazi yake. Sisi ni kazi yake, tu kazi yake. Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Geukia mtu mwambie mimi ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Mwambie maisha yangu ninaamua nitatumika pamoja na Mungu kila wakati. Amen. Hawezi kutumika na wewe akuache. One of the thing inayofanya ubebe uwepo wa Mungu ni kukubali kufanya kazi yake. Hakuna kazi ya Mungu utaifanya akose kukuwa na wewe. Hakuna. No single one. No single one. Usiseme utamtumikia Mungu ile siku anza hiyo, tumika hivyo. Tumika hivyo. Asante, nashukuru Mungu. Thank you for joining us. This is our second day of our prayer. Wakati unafunga siku tatu, siku ya pili inakuanga nzito kidogo. Wakati unaenda maombi ya siku tatu, siku ya pili inakuanga nzito kidogo. Ukiwa unaenda siku tano, siku ya nne inakuanga tricky kidogo. Sasa hii bado ni wale ambao especially wanaenda mfungo ambao inakuanga nzito kidogo siku ya nne. Ukiwa unaenda siku saba, siku ya tano inakuanga nzito kidogo, lakini ukimaliza hapo unaweza enda siku nyingi.
Ya siku 3 na ni dry. Siku ya kwanza bado ungali katika flesh. Siku ya pili spirit yako huwa ina shift kutoka anga fulani ikaingia level fulani, so huwa inakutana na vita fulani. Sasa huwa inakuwa tough. That is why utasikia ni kama unazimia, utasikia ni kama umechoka, ni kasi. Unasikia kuna kisirani mingi sana siku ya pili, kwa sababu spirit yako inahama inaingia kiwango fulani. Na ukiwa unaenda siku 5, siku ya 4 huwa spirit yako ina shift. Sasa huwa ina encounter vita fulani. Ukiwa unaenda siku 7, siku ya 5 haikuangi rahisi. Huwa inakuwa ina vita sana, kwa sababu kuna mawimbi fulani ambayo unayapiga kwenye anga ili ushift level zingine. Sasa ukikaa imara, hapo ndipo watu wengi huwa wanalegeza kamba kwenye mfungo. Wanalegeza kamba kwenye mfungo. Wanalegeza kamba kwenye mfungo. Kwa nini? Amekutana na storm fulani lakini hayuko tayari kuiface, anarudi nyuma. So spirit ina retrieve. Lakini ukipersist, spirit yako huwa inapiga mawimbi. Ukiwa unaenda siku 40, siku ya 21 inakuanga tricky sana. Ukimaliza hapo unaenda 40 days bila kujua, hata bila kukula. Sasa na kukunywa unawacha. Hii kukula unakulanga tu kwa sababu ukiamua kuenda maombi hata mfululizo. Nimekuambia jana usipite siku 3 kama hauna direction ya Roho wa Mungu. Now ukimaliza siku 3 za mfungo dry, spirit yako huwa inatend kuadopt mazingira ya kiroho. Asa mwili unaweza ukaenda siku 7 bila kuwa na shida. Bila kuwa na shida. Lakini lazima pawe na switch ya kiroho ambayo lazima uiswitch. Ukikosa kufanya hivi utasumbuka sana. Switch ya kiroho huwa unaiswitch in the spirit. Sasa inakuwa ni dimension nyingine. Ukipita siku 7, ukimanage kwenda 7 dry, unaenda 40 dry bila shida. Bila shida. Pasa inawezekana kweli ya. Siku 40 ndio huwezi pita, maana tumbo inaanzanga kujikula. Tumbo inaanza kujikula. Lakini siku 40 unamaliza bila problem. As long as unaomba, uko unaomba, unasoma neno, yani you are doing fasting. Lakini ukifanya kwa sababu ya kukomea chakula utakufa mapema. Utakupata umekauka. Lakini ukiwa katika maombi, tumbo yako na mwili wako hauwezi jikula. Inaenda hivyo mpaka ukipitisha 41 huwa inaanza kujikula. Ukikosa kuangalia unatoka na vidonda za tumbo completely ambazo ni ngumu kutoka. So Mungu awabariki. Hiyo nilikuwa ninapita tu ili nikusaidie. Tumekuwa na siku ya kwanza kwenye maombi. Ukiangalia programu zetu, tulianza na consecration na nikafundisha kwa kina ni nini utakaso. Nimefundisha usiku hasa umuhimu na ni kwa nini tukafunga, na tukaangalia vipengele kadhaa ambavyo vimetusaidia. Isaiah 58 and verse 6. Mungu anaamuru mfungo. You want the strength, mfungo. Verse 6. Isaiah 58 verse 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha uhuru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Next verse. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Aha. Anasema ukishatimiza hiyo, anasema vitu vinne ama vitano vitachipuka kwako.
Sema ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Namba 2, na afya yako itatokea mara. Namba 3, haki yako itakutangulia. Kisha hapo anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Vitu vinne baada ya mfungo. When you do it right, uko na assurance ya maana ni Mungu anatuambia, hawezi kudanganya. Vitu hivyo vinne ni assurance kiroho. Shida ni ufanye mfungo njia isiyostahili. So nimeongea hiyo usiku, nenda tafuta programu hiyo. Nashukuru alikuwa amekuwekea mahubiri hapo, haujaisikia, nenda uisikilize. Saa hizi nataka kuongea kitu kinaitwa malango ya kiroho. Malango ya kiroho. Leo tunaenda kuingia deeper kidogo. Tunaenda deep kidogo leo. Utaelewa Yesu anapoongea na Petro kuhusu kulisimamisha kanisa lake, ile kitu anamwambia ya kwamba Petro, jipange, ni kitu kinaitwa gates. Matthew 16:18. Anasema nitalijenga kanisa langu kwenye mwamba. Lakini kitu ambacho anakiuka anakiangalia, anasema ni hatari, inaitwa malango ya kuzimu. So Peter, ingawa kanisa linasimamishwa, lakini don't laugh kwa sababu umesimama. Anasema jihadhari, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kile kinafuata, aongei habari ya ukosefu wa fedha. Anasema kile kinafuatwa ni kitu kinaitwa malango ya kuzimu, haitalishinda. Sasa wakati unaongea kuhusu mwanadamu ambaye anataka kudhihirisha vitu za Mungu, lazima awe makini sana na kitu kinaitwa lango. Lango ndilo linalokupa uhalali wa kitu, ndilo kinachopatiana kitu kinaitwa permission. So usipodeal na malango ya anything that unataka, ni ngumu sana kudhihirisha vitu Mungu anataka. Psalms 24 verse 9. 24 verse 9. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, ili kuendaje mfalme wa utukufu apate kuingia. Kuna heshima hautakutana nayo kama hauwezi kupambana na malango. Kuna kiwango fulani cha utajiri huwezi ingia usipopambana na malango. Sasa malango anatumia lugha ina uwezo wa kubeba hata vichwa. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Sasa kando na kuangalia mlango wa chuma ama mlango wa chochote, inaweza, that is why nimetumia lugha malango ya kiroho. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele. Sasa ni kitu ambacho kipo. This one is a prophecy habari za Yesu Kristo. Sasa hata Yesu Kristo ana encounter resistance ya kitu kinaitwa gates. Gates. So ili apate kuingia lazima apambane na hii kitu inaitwa mlango, or else hawezi ingia, inakataa. That is why utajipata mtu wa Mungu, you fight battles now and everything, vita ambavyo havikomi, haviishi. Sasa kama utataka kupenya kwenye majira ama utransit, ubadilishe kutoka majira fulani uingie nyingine, lazima upambane na malango. That is why anaongea kwamba kilio kinaweza kikakaa wakati gani? Usiku, lakini asubuhi yaja ambayo unahitaji kufurahi. Sasa asubuhi inakuanga saa ngapi? Okay, saa hii ni usiku. Hiyo hali uko nayo, basi kuna kuja asubuhi. Kile ambacho anaongea ni transition in the spirit. Ukapambana na majira fulani ukayapiga, ukishinda yale majira, anasema iwezi jirudia. Anasema asubuhi hiyo. So asubuhi anakuambia majira ambayo hiyo kitu umepita through Hauruhusiwi kuipita through tena, haiwezi jirudia, lakini lazima upambane na vita katika lango. If you don't win this battle, chochote ambacho umepita through kitajirudia. Kwa nini? Kina legal ground, kiko na uhalali wa kujirudia. That is why utasikia mtu amepigana vita moja miaka na miaka, mpaka unamuuliza ni nini mbaya sasa, kunaendanga aje? Isaya 28 verse 6. Isaya 28 verse 6. 28 verse 6. Naye atakuwa roho ya hukumu kwake yeye aketie, ili ahukumu, naye atakuwa nguvu kwao wageuzao nyuma vita katika lango. Mtu wa Mungu, usipopambana na hii kitu, badilishe vitu fulani katika spirit, vita zitajirudia miaka mingi sana. Hata Mungu atakuwa anakuangalia tu, lakini anaweza kukusaidia wakati uko tayari kugeuza vita katika lango zirudi nyuma yako, ili usonge mbele katika lango. Nisikilize mtu wa Mungu, malango ya ibilisi ama malango ya uovu ndiyo sababu ambayo utajipata kuna mashambulizi mara kwa mara kwenye maisha ya mwanadamu, kwenye eneo, kwenye family, kwenye taifa. When the gates of the enemy is there, maana mlango ndio nafasi anaweza itumia. Shetani hawezi akakupiga kama hana nafasi. That is why Paul akiliongea kanisa la Waefeso akawaambia msimpatie shetani nafasi. Nafasi ambayo ataipata kwako ndio reason ambayo atakulima nayo. Lakini ukiweza kuangalia mlango umejifunga, hana reason yeyote, he cannot attack you. He cannot attack you. He cannot attack you. He cannot. So reason moja ya ile ambayo unapitia mashambulizi now and then, angalia ni mlango gani huu ambao adui anautumia ili vita nilivyovipigana majira yaliyopita nisipigane majira haya. That is why majira mwanzo kama huu unapambana na lango la majira hayo. Utaelewa mtu wa Mungu, unapingwa kila mara kwa mara kwa sababu resistance at the gate. Maana mlango ukishafunguka ndipo utaingia season nyingine. Leave alone mwaka. Leave alone kusema okay, ni kweli hatuko 2025, tuko 26, lakini mlango usipofunguka haujaingia bado katika season yako ya ile unataka. So utajipata mtu wa Mungu unapingwa mara kwa mara. Anything unataka kuanza kitu kwenye maisha lazima pawe na pingamizi. Anytime unataka kuingia kiwango fulani lazima pawe na pingamizi. Reason, kwa sababu katika lango lako lina vita fulani ambayo wewe hauko tayari kupambana nayo ili uigeuze nyuma uingie mbele. That is why Paul anasema hivi, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana. 1 Corinthians 16 verse 9, lakini wako wengi wanaonipinga. Wapi? Kwa mlango. Kwa mlango. Kwa mlango. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Sasa utaangalia every time unataka kuanza kitu chochote kina upingamizi sana. Kitu kidogo kina pingamizi sana. Hauna wepesi kwenye maisha. Nisikilize. Indeed, one ni nzuri kwa sababu inategemea how strong you are. How strong you are. Maana ukipita hapo uone kabisa kuna pingamizi lakini bado unasonga, then that tells you you are strong in the spirit. Lakini wakikulemea wakushinde, hautaingia. Utaanza miradi kwa mawazo. That is why kuna watu wako na maono kwa mawazo, lakini huwa hawaonangi ile maono wanasemanga. Ako na maono kwa mawazo ndani, anaona ndani, lakini what about outside? Shida ni nini? Hajapambana na lango lake, akageuza vita vikarudi nyuma yake, bado vita viko mbele yake. Nimefunguliwa hasa mlango mkubwa wa kufaa sana, na Na wako wengi wanipingao. That is why ukiangalia Boaz ndio ambebe huyu msichana anaitwa Ruth, walifanya transaction at the gate, katika mlango, at the gate. I will teach you that. It's part of, unataka kupenya in the business field, lazima uelewe how gates operate. Vita ya mara kwa mara, dalili yake inakuambia haujapambana bado na mlango. Mtu wa Mungu, unakatishwa tamaa, discouragement every day inakuambia you are in the battle ambayo bado hujaishinda. So anytime unataka kuanza, lazima ukutane na resistance. Hiyo resistance mwisho wake unajipata uko discouraged. Uko discouraged kwa nini? Andika hii kitu chini. Wakati unatarajia mema unakutana na maovu. Malango ndiyo sababu ambayo utajipata mtu amekatishwa tamaa, kwa sababu kwenye mabano akiwa ametarajia kuna matokeo mema, anajipata imekeuka, ni maovu. So ikienda mara kwa mara, mtu huchoka, mtu huchoka. Unatarajia kuingia, unajipata milango zimejifunga. Mtu alikuahidi kitu, amebadilika, kwanza anakuwa mnyama. Unashindwa, jamani, huyu mtu amekeuka na amekiuka. Reason, kwa sababu malango hiyo iko na upingamizi. That is why end results, mtu anajipata amevunjika moyo, amekata tamaa kabisa. Utajipata ndiyo sababu unanyimwa haki zako. The reason why unaweza kuwa denied your rights ni kwa sababu haujapambana na lango lako, ukageuza vitu nyuma yako ili usonge pale mbele. You'll be denied what is yours. Kabisa ni kitu ni yako una, lakini somebody else has picked it an option. That is why anatumia lugha mtakapoomba, anasema haki yako itakutangulia, your rights. Huwezi nyima mtu kitu ambacho ni chake na una uhakika kabisa ni chake, huwezi. So tuna aina kama saba ya malango ambayo ukipambana nayo you are good to go. This time maybe niangalie miwili ama mitatu, kesho niangalie mitatu tena, maana I think tomorrow is almost the final day. Maana Thursday ni anga nyingine tu ambayo hauhitaji kuongea sana. Wale ambao mnafunga Thursday unatakana kupunguza maneno kabisa. Sasa unatakana kutumia siku ya jana vizuri, siku ya leo vizuri, na siku ya kesho vizuri. Lango la kwanza ambalo lazima upambane nalo linaitwa lango la madhabahu ya uovu, a gate of wicked altars, a gate of wicked altars. Madhabahu, lango la madhabahu ya uovu. These are things ambazo zitaweka legal ground ya roho yeyote kufanya kazi kwenye anga ama kwenye mji ama kwenye familia ama kwenye eneo fulani. Madhabahu ndio legal ground ambayo itafanya mtu awe katika nyumba fulani na hiyo nyumba ananyongwa kunyongwa. Magonjwa haiishi, ugumu si wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu pako na access fulani katika ulimwengu wa kiroho. Madhabahu huwa inaleta legal ground ya spirit. So ikiwa madhabahu ya Mungu huwa inaleta rahisi sana roho wa Mungu. Ikiwa madhabahu ya kule huwa inaleta kwa wepesi whatever belong to that. That is why Yakobo anapotoka akiwa amelala, maandiko inasema akaona mbingu zimefunga. King Genesis 28, let's see it, verse 11 and 12.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Next verse. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Aha. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea pande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Aha. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahala hapa, wala mimi sikujua. Hakuwa anaomba, lakini alikuwa amekaa kwenye madhabahu fulani, alikuwa amesimama kwenye madhabahu fulani, alikuwa anatembea kwenye madhabahu fulani. That is why kuna watu ambao wameelewa, anaweza akabeba nguo hiyo, si nguo, ni madhabahu. Na ndio sababu utajipata when that thing enters in your life, inakuwa a point of attraction to make sure kwamba you are really disturbed, maana ina attract roho yeyote ambayo inataka. Sasa yeye alipofika hapa, anafika hapa kwa nini? Hii ni madhabahu ambayo Isaka alikuwa ameinua. Abraham lifted that place, ikawa dedicated to the spirit. So angawa mjukuu haombi, lakini kwa sababu ya mawasiliano kiroho, mbingu ina communicate. That is why utajipata kuna mtu ametoka akaingia eneo fulani, eneo hilo mtu wa Mungu, wanyama wanamsumbua, ndoto zake zinakiuka kabisa. Why? Kwa sababu the territory is under certain control of an altar. Eneo hilo liko katika control fulani, because altars control the place. Utasikia mtu anakuambia, angalia Genesis 26:23. Amepata mahali ambapo kuna madhabahu imeinuliwa. Sasa madhabahu huwa inaleta roho yeyote ambayo unataka. Wakiamua utapata kile unachotaka kwa wepesi, lango lile watakufungulia ni la madhabahu ya uovu. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba, kule ambako sasa Yakobo amelala. Next verse. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, this is Isaac baba yako, usiogope, maana mimi ni mmoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Aha. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. So hii kitu is an altar in the spirit. So Jacob akilala hahitaji kuomba. Kila anahitaji ni lingi ya hapo amefika. So madhabahu itakupea control. So kuna mtu ambaye usipopambana na anga hiyo itakuwa nzito kwako. Kwa nini? An altar has legal ground to speak. Inaongea kwenye anga. That is why wakati wote Mungu alikuwa anawatuma watu, aliwaambia mkifika, first of all pambana na madhabahu ya hapo kama mnataka kukaa and to last long. Pambana na madhabahu ya hapo. Kitu ambacho kinapiga watu, one of it is a gate of an altar. That is why wale watu wanaelewa huwa wanakuanga wepesi to raise an altar for the Lord easier. Anamjengea Mungu madhabahu kwa wepesi sana, kwa sababu anaelewa this is my strength, this is my life, this is what is able to control my destiny. Ana uzito huo na anatambua, anaelewa. Deuteronomy 7:5, utakapofika pambana na madhabahu yao. Anasonga mbele, anamwambia ukifika bado pambana na madhabahu yao.
Lakini watendeeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yatendeni maashera yao, yakateni maashera yao, zitekezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Maana ukiingia hivyo tu huwezi penya, huwezi control hiyo anga. Ikiwa na madhabahu huwezi, until you are strong, huwezi. So one of the gate ambayo ni sugu kiroho ni kitu kinaitwa madhabahu. Tukiwa tunakuja mji huu, tukiwa tunatafuta uwanja mahali pa kuweka church, nikaenda hivyo kona one, kuna mahali nilipata kumejengwa, haingetusumbua, ilikuwa ni kuweka roof peke yake. Kanisa lilikuwa hapo, wamekoroga chini, imekorogeka, wamejenga floor, imepigwa plasta, imepigwa plasta, ni roof peke yake waliweka. Sasa walikuwa wametoa roof yao, na huyo akaniambia pesa kidogo sana, haina kazi mingi, ni mabati peke yake tungeweka. Sauti ikaniambia uwezi weka. Nikauliza nikiwa hapo, sauti ikaniambia uliza wenye walikuwa hapa walienda wapi. Nikiuliza wakaniambia kanisa ilikwisha. Sasa uwezi jenga kanisa madhabahu juu ya madhabahu ambaye ni mbaya. Nikasema siwezi. Nikaja, kuna ndugu alikuwa hapa mbele, huyo mama akaniambia huyo ananisumbua kunilipa, we kubaliana na mimi nitamtoa yeye, nimpe notice, we ukalipe. Sauti kaniambia huwezi weka madhabahu juu ya ingine. Nikatoka. We came, this one was a virgin place. Ile kitu ililelewa hapa ni ng'ombe. Unaweza ingia kwa nyumba ya mtu ambayo iko na madhabahu yake, utakosa usingizi, utaupata vile wanataka. Mafanikio yako itaenda vile wanataka. Anga yako itafunguka vile wanataka, si vile wewe unataka, kwa sababu madhabahu ndio ina control territory. When an altar is in the spirit. So nipe 12, Deuteronomy 12 verse 1. If you want to be strong, kitu cha kwanza lazima upambane nacho kwa kina. Pambana na madhabahu. Ni nini hiyo ina control kwenu? Madhabahu gani ina control kwenu? Ni madhabahu gani ina control maisha yako? Leave alone the season. Usipopambana na madhabahu, majira itakuwa the same. Sasa ukija ibada kama hii na uje kulala, ulikuja nini? Hii si kesha ya watu wote. Hii si kesha ya watu wote. Mnisikilize. Wewe uko hapa, mbona wakuita? Mbona wakuita? Sincerely speaking, wale wazee walikuja is people from, kuna mwenye alitoka Nyandarua, kuna mwenye alitoka Tharaka Nithi, kuna mwenye walitoka kule Kiambu. Hapa mkuyu umeanguka kwa sababu ni madhabahu, is an altar. Sasa anasema hivi, katika milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi anakufunika. So wakati unaongea kuhusu madhabahu, maana we don't know. I will teach you number 2. Some of us we have attended that from either kujua ama kuto kujua. So katika mji kama huu, these are part. Angalia verse 3. Verse 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao. Anakupa picha mali zipo, kisha anakuambia pambana na anga hiyo ili usiwe mtumwa, ili usikose kumiliki. Waokovu wengi kwa sababu ya kutoelewa madhabahu ni nini imetufinyilia. Mtu wa Mungu, hivi vile tuko saa hizi tungekuwa tume habari za fedha, habari za magari hatusumbuki. Sasa hivi tukienda pale nje tungepata laini ya misururu. Naangalia different kind of cars, maana kila mtu ako na choice yake. Spiritual uwezo wa kiroho. Lakini shetani amefinya kanisa kwa sababu halielewi mlango unao control uwezo wa kumiliki. Usipotambua nguvu ya madhabahu hauna uwezo wa kumiliki. Ili mkaimiliki nchi mnayokaa ndani yake, lazima utapambana na hii kitu. Mtu wa Mungu, hii ni kitu ambayo wakati utasema ya kwamba huielewi, then sahau habari za kumiliki kile unataka. Kitu unachokitaka ni ngumu sana. Anasema Hivi, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. That is why kuna mtu ambaye akanunua shamba, badala ya kuwa shamba la ujenzi likawa shamba la maziko, likawa cemetery. Kwa nini? Ameingia kwenye madhabahu fulani na hana uwezo wa kuicontrol. Hana uwezo. This is what controls a territory. Sasa Mungu anakupa uhakika kabisa, iwapo utataka kumiliki eneo, lazima upambane na mlango wa kitu kinaitwa madhabahu. If you don't deal with that, forget habari za kupossess vitu za kudumu. Itabidi kila siku tukimbie, nani atatuajiri kazi? Itabidi kila siku tukimbie, nani atanipatia hii? Kuna siku moja one of the people wakaniambia, kuna MP alikuwa anakuja hapa Kimunyu, twende tukapange laini nipewe shilingi 200. Nikasimame kwa laini 3 hours nikingoja 200. Wewe imagine kabisa tu wewe unapita kwa barabara unaona pasa pia ako anakula blue gum. Ni blue gum. Amepanga laini anangojea 200. Unaweza kunihurumia kweli kabisa wewe vile nakujua. Yaani unaweza kunihurumia kweli. Nikamuuliza atumesema, akaniambia kwena Muvungi atumie hiyo. Anakuja na watu wako wanapewa pesa. Nikamuuliza kama anasema mtu wa Mungu hata ukipewa 200 uko mbele. 200. Problem ya 200 siwezi panga laini. Hata siwezi kupigia simu mimi, siwezi. Naenda miguu. Problem ya 200 niende nikachomwe na jua 3 hours. Haiwezekani. Lakini shida ni nini? Kukiwa na hiyo madhabahu 200 ni pesa mingi sana. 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 200 ni pesa mingi sana. Lakini anga yako ikiwa na wepesi, kupata 200 haitakusumbua. Hapana. 200 nikikaa hivi tu nimwambie Mungu, leo naomba tu unitumie mtu akuja anipatie 200. Hata kama itaenda mpaka jioni, mpaka late hours, Mungu atakusukuma tu utoke kwa nyumba mwenyewe. Usikie tu kabisa una amani, umletee tu spirit. Sauli akatoka akaenda kwa mama. Mimi nashangaa, mama mganga akatoka akaenda kwa, akamwambia niitie Samuel. Akaita Samuel. Akaja akamwambia ndio huyu, ongea naye. Mtu alikufa miaka mingi. Yaani hao mbona wakuwe strong kukuliko? We unaamini mtu anaweza beba kioo ya mtu na picha ya mtu aende nayo mahali waite picha kisha waione kwa kioo, wavunje kioo, maisha ya mtu iharibike. That's what happens. That's what happens. Kuna mama niliomba naye hapa, wakaniambia tunatoanga watu kwa biashara, tunaweka watu wetu tunataka mji huu. Siku nyingine nikauliza madhabahu iko hapo, akaniambia tuna madhabahu Muthaiga. That's what tunatumia kucontrol watu mji huu, especially anga ya biashara. I have it. Sasa wanatoa watu saa ngapi? Saa 7, saa 6 mpaka saa 8. Hayo masaa mawili ndio wanafanya kazi kiroho. Ulimwengu wa kiroho lazima uwe na stamina to deal with an altar. Usipopambana na madhabahu hauna uwezo wa kumiliki vitu, especially majira inaweza ikawa, na ndio sababu watu wengi birthday zipo, lakini hakuna kitu kingine kinabadilika kwa maisha, kwa sababu mlango wa madhabahu bado unakusumbua. So vitu vinajirudia, recurring things zinasonga, zinajirudia. Unapiga hatua 2 mbele, unarudi hatua 7 nyuma. Hatua 10 mbele, unarudi hatua 30 nyuma. Ni nini mbaya? Sasa badala ya kuenda mbele, tunakupatanga kule tulikukutanga, kwa sababu hautaki kuipata. Altar is real. Genesis 12 verse 7. Kitu cha kwanza Ibrahimu anafanya na Mungu, anainua kitu kinaitwa madhabahu. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyomtokea. Alipomtokea akatambua ni Mungu. Kile kitu anainua ni madhabahu to control the area.
13 verse 2 or verse 1 and 2. A man ambaye ametoka kwao ajui anaenda wapi, ako empty, ana kitu. Usiniambie ulitokanga Murang'a mikono mitupu, ati umetoka Kitui mikono mitupu. That one, wewe unaweza lea hiyo robas kama utaki, kama unataka. Mimi nilikuja na slippers ya red na blue nikija mji huu. Slippers ya red na blue when I came in Thika. Na bagi ya kuomba. Nyumba ya kwanza nililalia nguo zile niko nazo. Na nikaweka bag ikawa pillow. Mji huu. Nilikuwa namwambia ndugu fulani nimekuwa naye mchana. Nikamwambia siwezi jenga nyumba yangu mpaka nimjengee Mungu. Siwezi jenga. Nina plot imekaa hivyo Kisii. Nina plot nimepewa mamlaka. Sijengi. Sijengi. Nimjengee Mungu madhabahu kwanza. Nina uwezo wa kumwaga mawe. Nimwage mawe pole pole nijenge. Lakini sijengi mpaka ile siku nitahamisha hii mabati. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Verse 2, Emana ametoka kwao ana kitu, lakini amemjengea Mungu madhabahu. Mtu wa Mungu, hii topic ukikosa kuielewa utakuwa mwokovu na utaenda mbinguni. Mtu asiwahi kuambia tukikosa kuelewa madhabahu hatuwezi enda mbinguni. No, mbinguni unaenda, lakini utaenda kama Lazaro, mtu wa kuhurumiwa. Yaani hata hapa hauna makao. Mtu wa kusaidiwa mpaka chakula. Anakula mpaka ile imeanguka na mbwa, lakini mbinguni alifanya nini? Alienda. Usipoelewa madhabahu ni nini, hauna uwezo wa kumiliki. And that is what can control this place. Nasikia hatima za watu zimefinyika. Kwa nini? Territory. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Si mnasemanga matajiri hawezi enda mbinguni? Huyu kwani alienda wapi? Aje mimi sipendi watu matajiri, maana itakuwa vigumu tajiri kuenda mbinguni. Ni kama simba kwa tundu la simba. Ni kama simba kwa tundu, ni kama ngamia kwa tundu la. Sasa Abrahamu alienda wapi? Indeed maandiko yanasema Lazaro huyo maskini amekaa kwa kifua ya nani? Yaani hata mbinguni mwenyewe hana kiti. Wewe shukuru Mungu una kiti. Ye hana. Amekalia kifua ya Ibrahim. Mimi nikubebe nikuone tu. Nikuhubiria alafu tena nikubebe. Wacha zako. Nikuhubirie hutaki kuchukua hatua. Nikuhubirie hutaki kuchukua hatua. Kila mtu atengeneze nafasi yake. Tukifika mbinguni kila mtu lango kupitia maagano. Lango kupitia maagano. Utajipata katika ulimwengu wa kiroho. Maagano ni makubaliano ama ni mapatano. Na kwa sababu watu wengi hawajaiangalia kwa umakini, inawasumbua. Sasa utajipata mtu anaweza akaingia kwa maagano kwa sababu kuna hali fulani alikuwa anapitia, wewe huelewi. Mzazi akawa anasumbuka habari za kupata maybe ushindi fulani. Kuna vita ambavyo amepitia as a mother ama kama baba, especially katika polygamy family. Akawa amepitia vita sana, akaamua hii kitu nataka kudeal nayo. Sasa aliyempa direction akampa wrong direction, akajipata ameenda kwa madhabahu nyingine, akaingia kwenye maagano. So shida ni nini? Shida si kwamba ati ameingia kwa sababu ametaka, alikuwa anataka kuepuka vita fulani, lakini haelewi ameingiza watu kwenye trap. Yeye hakuwa anajua. Mtu akasumbuka, anatamani sana kuona uzao wake ukisonga mbele, lakini watoto wamekwama kwenye ulevi fulani. Akaamua hapana, I will raise something. Nisikilize mtu wa Mungu, andika hivi vitu chini, itakusaidia sana.
Sababu ya mtu anaweza kuingia kwenye maagano, sababu ya mtu kutaka kuingia kwenye maagano, number one, ni mtu anayetafuta ulinzi. Unasikia mtu ameenda kwenye madhabahu fulani, amepewa hirizi, amepewa kitu, anasema nenda ukaweke kwa nyumba, itakulinda. Sasa kuna watu, kumbuka tunaongea kuhusu ni nini inafungua lango ama malango ya kuzimu. Genesis 26:28. Wakati mtu anatafuta ulinzi fulani. Sasa family inawezekana, especially wale mmetoka familia imepitia vita fulani, usipopambana na hii kitu ya maagano utajipata maybe that is the reason why hali zako hazibadiliki, majira inaenda inapita. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Hao watu wametoka from nowhere, wamekutana na kijana yake Ibrahim, wakamwambia tumeona vile ulivyo na tuko unsecure, hatuna ulinzi. Wakaingia kwenye mapatano, agreement. From nowhere, hujui mtu, uelewi kitu kinafanya watu wakaingia kwenye maagano ni nini? Biashara, business. Ukaangalia kabisa, ukaona kabisa kuna mtu anapenya, akasema hapana, I will do something. Hii ndio kitu ilimsaliti Jehoshafati. Jehoshafati aliangamiza vitu zake kwa sababu ya maagano aliingia nayo kibiashara. Second Chronicles 20 verse 35. Maagano. Yeye alikuwa anatafuta mtu atamsaidia biashara inawiri kabisa, lakini kumbe ndio mambo ikaharibika. Second Chronicles 20. Baada ya hayo Yehoshafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia, wakaingia kwenye maagano, wakapatana. Unaweza jipata mambo iko sawa, lakini inaenda kwa ugumu kidogo. Sasa mtu akakudanganya. Mfalme wa Israeli naye huyo ndiye aliyefanya mabaya mno. Next verse. Akapatana naye kufanya merikebu za kuendea Tarshishi, wakazifanya merikebu zile huko Ezioni Geberi. Next verse. Nabii akaja akamwambia Jehoshaphat, Kai, umeingia kwenye maagano na huyu mtu, biashara yako imeisha. Angalia mtu wa Mungu. Ndipo Eliezeri mwana wa Dodavau wa Maresha akatoa unabii juu ya Yehoshafati akasema, kwa sababu umeingia kwenye mapatano ama umepatana na Ahazia, Bwana amezivunjavunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshishi. Ajali zikawa zinatokea, anatoka na meli, meli imebeba containers, ikifika kwa inabingirika, biashara zikaisha. Mtu wa Mungu alifunga biashara zake. Unaelewa kwa nini mtu anaweza funga biashara moja, mbili, tatu na ajali? Check what is the covenant. Maagano unaweza kumbuka vitu ambavyo tunaongea vyote hauvioni. That's why nilitumia lugha za kiroho, malango za kiroho. Ye haelewi, lakini wakaingia kwenye agreement na Ahazia. Nabii akaja akamwambia, umekutana na huyu, biashara yako haisongi. Alikuwa amefika point ana import vitu kutoka Tarshishi. Tarshishi ni huko kule. Anaendea macontainer, lakini simple person walipokutana, covenant ikamkula. Kitu ambacho katika siku ya hii ya pili tuna deal nayo usiku. One is an altar. Number two is a covenant. Ni nini hii inazunguka katika spirit? Nini inazunguka kwenye anga? Ni nini inafanya mambo haisongi? Mtu anaweza taka ulinzi fulani, anaweza taka biashara fulani, basi pakaingia katika makubaliano. From there kila kitu kikazima. Unajipata mtu alikuwa anafanya biashara strong sana, lakini anga hiyo imenyamaza. Unamuuliza, na tulikuwa tunakuona umepenya, anakuambia juu kuliendaje? Reason, agreement. Angalia mtu wa Mungu, hii kitu itakusaidia sana. Agano kupitia ndoa. Mtu anaweza sumbuka sana kwa sababu ya kudumisha marriage, ukajipata ameingia kwenye covenants, kwenye covenants, kwenye covenants, especially Wazazi wale wanakulanga mahari ya watu mara kwa mara, anaweza kula ya huyu kisha achukue ya mwingine na hana shida. Angalia hiyo familia, matokeo yake baadaye. Maagano katika ndoa. A covenant can be able to eat you and bring you down. Reason, kwa sababu haujaiangalia sana. Unaweza kuwa katika vita fulani ikakuingiza kwenye maagano. First Kings 15 verse 18 and 19. Unaweza pitia hali fulani ya vita vikakusumbua vikakuhangaisha, mwisho wote ukajipata. Ndipo Asa akazitoa fedha zote na dhahabu alizosalia katika hazina za nyumba ya Bwana na hazina ya nyumba ya mfalme, akazitia mikononi mwa watumishi wake. Mfalme Asa akawatuma kwa Ben-Hadadi mwana wa Tabrimoni mwana wa Hezioni mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema 19, tumepatana mimi nawe na baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea zawadi, fedha na dhahabu. Basi nenda uyavunje mapatano yako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi. Alikuwa amefika mwisho, akaamua nenda ukavunje maagano. Kile kitu kinafunga watu ni covenants. Covenants ni nini? Mkakaa na mtu akakupa zawadi, ukakaa nayo miaka. Ni kweli mliachana, it was your ex. Jamii, I don't care, I don't want to see him, I don't want to see her anymore. Na una picha zake kwa nyumba, na una nguo zake kwa nyumba, na una ringi zake kwa nyumba. Huyo mtu akiamua vile ataamua, hiyo covenant bado iko. Hiyo ndio ilikuwa shida ya David. David alipokutana na Jonathan, Jonathan akamwambia, please, I love you brother. Akampenda. Alipompenda akachukua kabuti yake na akatoa mshipi na akatoa upanga akampatia David. Akamwambia, mimi nimeapa sitawahi kuwa mfalme, wewe utatawala kwa niaba yangu. David akamwambia, na mimi sitawahi vunja maagano. Miaka mingi Jonathan ameshakufa. David akiwa anatembea katika ikulu anateseka, kuna kitu kinamsumbua. Akakumbuka kuna kitu ambacho aliona mshipi ambao alipewa na Jonathan. Ameona nguo aliyopewa na Jonathan, akaona upanga aliyopewa na Jonathan, akakumbuka, kuna covenant tulifanya na sijaipatia heshima. Hapo ndipo alisema, akatafuta mzee alikuwa amezeeka sana, alikuwepo enzi ya kina Sauli, akamwambia, please, kuna mtu unayejua amesalia katika nyumba ya Sauli, nikamtendee wema. Ni mimi anataka kutoa covenant kwa spirit kwenye anga. Hapo ndipo walimtafuta kijana anaitwa nani? Anaitwa nani? Mefiboshethi. Akamwambia please, alikuwa amelemaa hawezi kufanya kitu. Akasema hapana, kwa sababu ya nadhiri na covenant tuliweka, mleta akule pamoja na mimi. Hata mpaka kijana akamwambia, uwi, mimi nakaa kama nini? Anasema unaona, unaelewa. Anasema umbwa ilikufa, yani haina heshima ya kukaa kwa meza. Lakini David ilibidi avumilie hiyo yote, mpaka watu wanamuuliza, brother, umekosa watu wa kuwaleta kwa kiti mbele. Lakini kile anaelewa, nisikilize, maagano inaweza ikakutafuna mtu wa Mungu. Unaweza ukafanya vitu vikubwa, lakini hauna nguvu za kusonga, kwa sababu katika spiritual realm kuna covenant zinaongea, na covenants they are very silent, lakini they speak a lot. Zina sauti kuliko ile sauti pasa anaongea nayo. Covenants, madhabahu ina sauti kuliko ile pasa anaongea nayo. Ni kitu kiko katika spirit. Alipofanya hivyo, hapo ndipo alichomoka katika mikono ya attack ambazo walikuwa wameweka na mzee anaitwa Jonathan. Akatoka David akaingia katika ufalme. Alipoingia kwa ufalme, maandiko yanasema njaa ikatokea miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu wanajaribu kupanda mimea zinakauka, wanaanza biashara zinaisha, wananunua ng'ombe zinakufa, wanaweka kondoo hazizaani. Ni nini mbaya? Maandiko yanasema watu wakawa na njaa, walikufa. David akaenda kumuuliza Mungu. I think 2 Samuel 22 verse 1 or first, which is which? Maandiko yanasema Mungu akamwambia ni kwa sababu ya maagano ile Joshua alikuwa amewekwa na Gibeon. Joshua alikufa miaka mingi sana, lakini David anatoka hiyo familia lineage.
Kuna maagano inaweza kupiga ambayo wewe hauijui. Umepata? Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango. Second Samuel, brother. Second Samuel. Nimesema first. Mimi nimesema nini? Chap chap bana, tunataka kuomba please. Nataka kuomba. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu. Nipe verse, nipe 21. Second Samuel 21 verse 1. Rudi nyuma. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda ya miaka 3. Yaani mwaka wa kwanza bado ikajirudia, mwaka wa pili bado ikajirudia, mwaka wa tatu, na ilikuwa inaanza kuenda mwaka wa ngapi? Wa nne. Miaka 3, mwaka kwa mwaka. Unaelewa kwa nini unapitia vita moja inakupiga na haiondoki, haiishi? Mtu wa Mungu nisikilize. Ukiona unarudia kitu mara kwa mara, fika point jiulize swali, hii kitu ina mlango wapi? Maana shetani hawezi akakupiga bila legal ground. Hawezi, hawezi. Mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana kama vile tunavyotafuta Mungu leo. That is why nimekuambia ni sacrifice. Mimi nikiona mtu anajoke ibada kama inaumia kwa sababu ni gharama, naelewa. Umetoka kubeba mawe, umetoka kubeba jimu, umetoka kufanya kazi, umesumbuana na boss. Sasa unafika kanisani pia pasa na ishi. Ni nini? Kwa sababu bado ni sacrifice unalipa, brother. Angalia, akaanza kutafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yeye damu yenye damu, kwa kuwa aliwaua au Wagibeoni. Wagibeoni walikuwa wameingia kwenye maagano na Joshua. Walimdanganya, wakatoka huko wamevaa nguo zimeraruka, viatu zimeraruka, wakamwambia tumetoka mbali. You get that one when you read Joshua 9. Wakamwambia please turuhusu tuwe wafanyikazi wako. Sauli alipokuja akaona hapana, hatuna makubaliano kati yetu na Wagibeoni, akawaua. Listen to me. Hiyo kitu ilikula nchi mpaka David haelewi, watoto waelewi. Unaelewa kwa nini unaweza ukasumbuka na kitu tendo la ndoa sana, unasumbuka na marriage sana, unasumbuka sana na hali ya kifedha, anga ifunguki, ni ngumu, nzito, nini hii, and we have done everything. Kwa sababu spiritually kukiwa na mlango wa covenant, iko na legal ground, inakutafuta. David alipotambua hivi, akamwambia please, tupatie watu wote wanatoka nyumba ya Sauli tukawakate kate kama unataka kupona. Na ilibidi aiheshimu. Ilibidi aheshimu vile wanasema. Wazee wa Gibeoni wenye walikuwa wamebakia, chochote walisema David aliobey kwa sababu alikuwa anataka njaa ikaondoke. Nimekuambia unaweza kuwa. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, agano lolote liko linaongea kwenye anga yangu, kwenye maisha yangu, e Bwana, kwa jina la Yesu, kipindi hiki cha mfungo na nyamazisha sauti hiyo, ninainua sauti ya damu ya Yesu Kristo ikaongee kwa anga yangu. Any covenant fighting me, in the mighty name of Jesus, I cancel your power, I destroy your power, I silence your power. You have no authority in my life. Madhabahu yeyote inayosapota agano lolote linaloongea kwenye anga yangu, kwa jina la Yesu, I silence you. You have no authority over my life. Oh, fungua kinywa chako for 1 minute, you're talking to the Lord. My God and my Father, I initiate the covenant of God. Agano la mbingu, agano la Bwana, katika jina la Yesu. Agano lolote liko na support from where I come from, from where I was born, from where I'm living. I stand on the word of God to declare tonight that covenant will not fight me, will not oppose what God is doing in this place. In the mighty name of Jesus, I arrest every covenant kwa jina la Yesu. Nadhiri, maagano yaliyowekwa na sijui, sielewi, na yapo kwenye anga.
Yapo kwenye mji, yapo kwenye ground, yanapiga watu, yanapiga hatima za watu. Bwana, usiku wa leo I pray, oh God, by the power of the Spirit of God, I initiate the voice of the blood, I initiate the power of the blood, I initiate the power of the word of God, I initiate the power of the force of the word of God in the mighty name of Jesus. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. We are dealing with this territory. May the Lord rescue my life. Daudi akamtafuta Bwana, njaa kwa muda, kwa miaka, miaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, akatambua kuna agano lililowekwa miaka na miaka and is eating people. Oh God, I pray that you can deliver my spirit, you can deliver my life, you can deliver my destiny, you can deliver my calling, you can set me free in the mighty name of Jesus. Eh Bwana, ninakuomba usiku wa leo, achilia uweza na nguvu zako, neema ambayo ina uwezo Bwana katika kujua mwanadamu akaingia kwenye makubaliano ambayo e Bwana yanatumika kula maisha yake. I pray tonight by the authority of the word. Usiku wa leo tunasimama kwenye agano la Bwana, agano la Kalvari. Yesu akamwaga damu yake ili kuokoa maisha yetu, ili kututoa kwenye kifungo, ili kubadili maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. We stand on the voice and the power of the Holy Ghost. We declare tonight lango linalotumika la agano katika spirit, katika anga, katika njia, kifamilia. Oh God, na kumbe ndio sababu mtu akakutana na vita mara kwa mara, mwaka kwa mwaka, pakawa na njaa mwaka kwa mwaka. Daudi akashangaa, akamuuliza Bwana. Na hivyo ndivyo usiku wa leo tumekimbia kwa Baba, tumekimbia kumuuliza Bwana usiku wa leo that he can deliver me, he can set me free, he can set us free, he can set our destiny free, our calling free katika jina la Yesu. Magonjwa inayopiga familia, we declare tonight, hey, that covenant tunapiga piga hiyo, tunararua anga hiyo, we cancel that. Hiyo maagano haitatupiga miaka na miaka. Any covenant speaking, I silence it, I silence it, I silence it. Na nyamazisha hiyo sauti nyamaze, anga hiyo nyamaze, utawala huo unyamaze, maagano hayo yanyamaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I control any territory that is speaking against my life, my destiny tonight. Oh God, tunashika anga hiyo, tunashika utawala huo, tunashika mbinu hiyo, tunashika ajenda hiyo katika jina la Yesu. Mwambie Baba, ninajitoa kwenye maagano. Yawezekana ni mimi niliyeyafanya, inawezekana kuna mtu aliyafanya miaka mingi iliyopita, sielewi, sitambui, but what I know, hakuna agano ambalo litanipiga, litakaa kwenye anga yangu katika jina la Yesu. I nullify, I destroy, I cancel, I nullify, I bring down any covenant that were made in the family, that were made in our way, that were made in our spirit. We cancel, we bring down. Alitanitesa kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa, napinga, naondoa, navunja, naharibu, nateketeza kwa moto wa Bwana. Usiku wa leo ninainua damu ya Yesu yenye uwezo wa kuongea. Hey, mwanzo wa mwaka nasimama kwenye lango la mwaka huu, naondoa lango la agano lililofanyika kwenye spirit. Any covenant made in the spirit, in life, oh God, by the authority of your word, I bring it down. I cancel the covenant, I cancel the power. Ninavunja maagano hayo, makubaliano hiyo, kikao hatukukua. Kila nabii, kila kuhani wa kimapepo, kila Balaamu aliyepelekewa dhabihu, aliyewekewa kafara, aliyepewa sadaka, akabeba fedha, wakabeba dhahabu, wakaenda nayo kwa madhabahu. Usiku wa leo we bring that power down, we cancel the power. Tunafuruga agano hilo, tunafuruga mbinu hiyo, tunafuruga ajenda hiyo. Hapana, hapana, siwezi sumbuka walivyosumbuka. I was not there. Any covenant I made over my life, over my spirit, eating me tonight by the power of the Spirit of God, Ninafuruga ajenda hiyo, ninafuruga agano hilo, ninafuruga mbinu hiyo, ninafuruga kazi hizo, ninaangusha, napiga piga. Hey, wogo, mbona watu wasome wakose mafanikio? Mbona watu wakae warembo wakose ndoa? Mbona watu wazuri lakini hawana upenyo? Anga ilijifungia wapi? Kila maagano inayoleta jangwa in our spirit, we cancel, we cancel, we bring down, we nullify, we destroy, we cancel, we bring it down, we cut it down kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunaivamia, tunaivamia usiku wa leo, either in the city, either where you come from, either where you live, anywhere in the city. Oh God, by the power of the blood, of the blood, of the blood, kwa jina la Yesu, jitoe, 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 piga, piga hiyo maroho, tunaivamia, tunaiangusha, tunaiteketeza kwa jina la Yesu. Any covenant speaking against my life, maagano inaongea kinyume chetu, tunaivamia. Maagano inaongea against us, we bring it down, tunainyamazisha kwa jina la Yesu, tunaiondoa, tunaicancel, tunaicancel, tunacancel. Hey my God, hapana, hapana, hapana. Aliyeingia kwa maagano mji huu, kwenye raundi hii, kwenye mchanga huu, akasema hapana, hakuna mtu atajenga hapa, nakataa maagano hayo. I stand on the word of God tonight by the force of the blood. I bring it down. Family covenants eating our destiny, we cancel. My God, my God. Shetani jipange, shetani jipange, shetani jipange. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. I bring you down. I declare to you, you have eaten destiny of many. Hatima zilifungwa miaka mingi, lakini leo kwa jina la Yesu, raundi hii, mwaka huu, tunasimama kwenye lango, tunageuza hiyo vita, tunaigeuza vita, tunaigeuza vita, tunaigeuza vita, tunaigeuza vita, tunageuza hiyo vita. Lango katika lango, tunageuza vita hiyo, irudi nyuma, irudi nyuma. Mateso haitainuka mara ya pili, haitainuka tena, haitainuka tena, haitainuka tena, haitainuka tena. Oh God, I reject, I reject, I reject, I reject. I bring it down, I bring it down, I paralyze, I cancel. Ni mimi niliweka na kataa, waliweka na ivunja, waliweka na ibomoa na iangusha kwa jina la Yesu. Haitaongea hapana. Enough is enough. Imetosha, imetosha, imetosha. Ilivyosumbua imetosha, ilivyotupiga imetosha, ilivyotuhangaisha imetosha. Enough is enough. Hey devil, enough is enough. Huo mlango wa uovu kupitia agano linalokula maisha yetu, hatima, huduma, watu. My God, my God, I stand on the word of God. I bring it down. Napiga, naivamia kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyoinuliwa na shosho, iliyoinuliwa na anti, iliyoinuliwa na guka, iliyoinuliwa madhabahu, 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 ninakupasua madhabahu, madhabahu, ninakuangusha madhabahu, madhabahu, ninakutegua. Kijana huyu akaambiwa na Bwana kutoka Juda, nenda Betheli, vunja madhabahu ya Betheli. Ekarabababa zekapahanda ekelebora ekapahanda eshelebo rakapahanda ekedegedebo rakapahanda elelebo. My God, my God, madhabahu, madhabahu, I tear you down, I bring you down. Kila madhabahu inayo support any evil covenant, tonight by the power of the Holy Ghost, we bring it down, we cancel, we break it, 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 we nullify, we silence, we demolish, we uproot in the mighty name of the Lord Jesus. Tunavunja, tunapiga, tunaipiga. Ah, no, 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 no. Hiyo madhabahu inayofananisha watu, inayokufananisha na kushindwa, inayokufananisha na kuhangaika, hiyo madhabahu inayokufananisha na mateso, inayokufananisha na mateso, kataa, kataa, kataa. My God, ni usiku wa manane, piga. Tumeingia vita vya kiroho.
Ah, no, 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 no. Nashika anga hiyo, nashika mbinu hiyo, nashika ajenda hizo, nafuruga hiyo sanamu zao mahali waliabudia. I bring it down. Naachilia moto wa Bwana. Kila madhabahu ya umaskini catch fire. Kila madhabahu ya kuhangaika catch fire. Kila madhabahu ya uchache catch fire. Kila madhabahu ya laana, I bring you down. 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 I bring you down in the mighty name of the Lord. Enough is enough. Kila madhabahu ya vita ilivyoachiliwa kwenye spirit, kwenye anga, ninainuka kinyume chako shetani. Oh God, enough is enough. Enough is enough. Naweka upepo wa Bwana, naweka upepo wa Baba. Kila madhabahu ya waganga, ya waganga, aliyeenda kwa mganga, aliyeenda kwa uchawi, aliyeenda kwenye ibada ya kafara, akatoa kafara, piga piga piga. Yeye aliyebeba pesa akaenda na hizo pesa kwenye madhabahu ya kiganga ili kukausha anga ya pesa. Usiku wa leo, my God, my God, I bring down, I command every power to catch fire, to catch fire, to catch fire. Toko, enough is enough. Imetosha, ulivyolia imetosha, ulivyohangaika imetosha. Kataa, kataa, kataa. Tunauteka mwaka nyara, tunauteka mwaka nyara. Chochote kimewekwa kwenye spirit na kinatumika kama sababu ya kuweka vita vinarudia. Usiku wa leo tunapinga, tunakataa, tunabomoa, tunanyamazisha kwa jina la Yesu. My God, deliver our spirit, deliver our life. May this city obey God, obey God. Mji huu ukamtii Bwana, ukampende Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hey my God, any family altar, mwinulie Baba mikono yako, mwambie Baba kila madhabahu ya kifamilia, ya kifamilia, era baba baba ekapahanda eketelelebo, kila madhabahu ya delay, madhabahu ya kuchelewa, madhabahu ya kuchelewa, kuchelewa kwenye ndoa, kuchelewa watoto, kuchelewa kimasomo, kuchelewa kihuduma, kuchelewa, hiyo madhabahu nakata, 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 napiga, nang'oa, nafuruga kwa jina la Yesu. I bring that altar down. Ah, no, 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 no. Madhabahu ya kuchelewa out of my life, out of my spirit, out of my destiny. Madhabahu ya kung'ang'ana out of my spirit. Hey my God, hiyo maagano, I command you devil with your power, go down, go down, go down. Eh, paragade zeka baba rapapapa yakatanda elepo rapahanda zekepa rakapa yelelebo yakaparanda elepo baba. My God, any altar speaking my life against the will of God, ninaishika kwa anga, I bring it down in the mighty name of the Lord Jesus. Usiku wa leo ninaachilia kusudi la Baba. Oh!
Shalabababa, reketeleba, yakapahanda, zeketebo. Oh, my Father, my Father, my Father, my God. Oh, Jesus, you are the Lord, you are the King, you are my Father. Oh, naweza, naweza, Yesu, Yesu, Yesu. Oh God, oh God, oh God, oh God, set my spirit free, set my life free, set my destiny free. My God, have mercy, have mercy. Let your mercy speak, let your mercy speak. My God, my Father, let your mercy speak, Lord. My Father, Rekapa, my Father, let your mercy speak, Lord. Neema, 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 uweza, mamlaka, Jehovah, let your will, let your will, let your will in the land, in the city, in the place.
Oh God, ruhusu Bwana mamlaka, mamlaka, mamlaka. Spiriti yako inasafiri, inasafiri, inasafiri anga hizo za juu, kwenye milima yao,
Kwenye milima yao tunang'oa hiyo, tunang'oa, tunang'oa. Hey my God, kwenye mabonde yao tunaharibu hiyo madhabahu. My Father, kwenye mito, mahali popote walijenga. Maandiko inasema Baba akamwambia Musa, amka mapema, kutana na Farao kabla hajafika mto Nile. Usiku wa leo, hey, madhabahu ya mito tunaibomoa, tunaiangusha. Madhabahu ya miji tunaibomoa, tunaiangusha. Madhabahu ya umasikini tunaibomoa, tunaiangusha. Madhabahu ya laana, my God, aliyetupa laana kwenye anga, hiyo laana irivasi, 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 irivasi. Kataa, kataa, mwambie Baba, siwezi beba laana. I carry blessing. Nobody anaweza kupanda laana kwangu. Nobody anaweza kupanda uzito kwangu. Nobody anaweza kupanda kuchelewa kwangu. Nobody anaweza kamata anga hii. Usiku wa leo tunavunja makubaliano, kila madhabahu ya kiganga. Oh God, my Father, naachilia moto wa Roho wa Bwana kuteketeza kila mbinu, kila elimu ya kimapepo. Oh God, Yesu ametukuka, ameinuliwa. Jehova Elohim, Adonai Tsidkenu, Bwana wa vita, a mighty man of war, a mighty man of war, Bwana wa vita, Bwana wa vita amechukua usukani. A man of war has taken chance in our life to fight every battle in our spirit, in our life. I declare tonight by the power of the Holy Ghost, I am a winner. Kama mambo haya yote tunashinda. Hey Lord, zaidi ya kushinda, tunashinda kwa jina la Yesu. Yaliyotendeka si kwa wema wa Bwana, nakataa, I reverse, napinga kwa jina la Yesu chochote ambacho kina legal ground kutoka madhabahu ya uovu, lango la uovu, kila wanyama wa kimapepo tunashika hizo maroho, kila wanyama wa kimapepo, kila umbwa wanaotumika na mapepo, kumbe ni madhabahu. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inua vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Hey my God, hiyo imezuia vitu vizuri kuingia kwako. Funga, funga hiyo, funga hizo, piga hizo katika jina la Yesu. Ambia kila kichwa, kila mlango, inua kichwa chako. Psalms 24 verse 9, inua kichwa chako enyi malango ya milele, achilia, achilia utukufu wa Bwana ukaingie nyumba hii. Glory ya Bwana, heshima ya Baba, neema, mamlaka kwa jina la Yesu. Usiku wa leo ninaachilia oda, ninaachilia oda, oda kwa maisha, oda, toa confusion. Mwambie Baba, nakataa kila roho ya confusion, kila roho ya confusion inayoharibu maisha yangu, inayonisumbua, inayonihangaisha. Usiku wa leo katika jina la Yesu, I arrest the power, I arrest authority, I arrest that plan, I arrest that agenda in the mighty name of the Lord Jesus. Usiku wa leo, e Baba, nijalie neema, nijalie mamlaka, nijalie uweza, nijalie nguvu, neema, neema Yesu, neema Yesu, neema yako, neema yako, mamlaka yako, mamlaka, mamlaka, kibali, uweza kwa jina la Yesu. Oko, tunapenda, tunapenda, tunapenda Yesu, tunapenda, tunapenda Yesu. Rekindle our spirit, revive our spirit, revive the land, revive the city, revive the place. Oh God, I reject any opposition, kila upinzani. Nimefunguliwa lango la kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga katika milango hiyo. Roho inakupinga mlangoni, kataa. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, ninaweka order, naweka order in my spirit, naweka order in my life, naweka order in where I'm going. Oh God, nijalie neema, neema Yesu, neema Yesu, neema Yesu, neema, neema yako. Oh God. Naweza Bwana. Oh Baba. Oh.
Akujalie mamlaka, akujalie uweza, akuongezee mamlaka, akupe neema. Mwambie Bwana, niongezee mamlaka. I love you, oh God. Moyo unapenda, moyo unapenda, moyo unataka, moyo unapenda kukuabudu, moyo unapenda. Oh. Eh. Wewe unaweza, ewe unaweza, ewe unaweza, Yesu wewe unaweza, ewe unaweza, ewe unaweza, ewe unaweza, Yesu wewe, ah, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, Bwana naweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe,
Unaweza. Yesu wewe unaweza. Unaweza.
wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, Baba unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, aya wewe unaweza, Ngai wakwa unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, Baba.
Wewe unaweza.
Oh,
Wewe unaweza.
Bwana wangu wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, aya mimi nakupenda, wewe ni kimbilio langu, wewe unaweza, Yesu wangu unaweza, Bwana.
Unaweza.
Oh, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe aya unaelewa moyo wangu, hata kule ninaenda, Yesu unaweza, Jehova wewe unaweza, Bwana.
Wewe unaweza.
Oh, unaweza Baba, wewe unaweza.
Wewe unaweza.
Oh,
Yesu wewe unaweza.
aya mimi sina mwingine wa kumtegemea, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, Baba.
Wewe unaweza.
Tunamwambia Bwana unaweza
Wewe unaweza.
yaliyoshinda mwanadamu.
Wewe unaweza.
Oh,
Yesu wewe unaweza.
sema unaweza, unaweza, Baba,
Wewe unaweza. Wewe unaweza.
Baba, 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 Ngai wakwa,
Wewe unaweza. Yesu wewe unaweza.
sina mwingine, Jehova unaweza.
Wewe unaweza. Wewe unaweza.
Oh,
Wewe unaweza.
Baba,
Yesu wewe unaweza.
haya wewe unaweza, nimekuona ukiweza, ninaamini unaweza, Yesu unaweza, Jehova
Wewe unaweza.
unaweza. Mwamini kwa mambo makubwa Bwana.
Unaweza.
Bwana,
Wewe unaweza.
oh, oh, tunamwambia Bwana,
Yesu wewe unaweza. Wewe unaweza.
tunamwambia Yesu, oh,
Wewe unaweza. Wewe unaweza.
unaweza Yesu.
Wewe nasema unaweza.
Wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza,
Oh, unaweza Baba. Ngai waku. Oh, Jehova unaweza.
wewe unaweza,
Sina mwingine msaada wangu.
unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza,
E Baba, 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 wewe unaweza, sina mwingine. E Baba, aya, unaelewa ninakoenda, wewe wajua njia, hata mwaka huu Yesu, nasema wewe unaweza. Mulungu.
unaweza,
E Baba, unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe nasema unaweza.
unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe
Oh, wewe unaweza Baba, wewe unaweza, Yesu wewe nasema unaweza.
wewe unaweza,
Wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe aya, utanipigania, utaniokoa mimi, Yesu wewe unaweza, Jehova wewe unaweza Baba.
unaweza, wewe unaweza,
Inua mikono tumwambie Bwana unaweza.
unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza,
Elele, sema unaweza, nisiyoweza, nisiyoelewa. Baba, oh, nasema unaweza,
wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza,
unaweza, unaweza Baba. Ngai kunisaidia,
wewe unaweza,
hauwezi niwacha kwa mikono ya adui, ninaelewa.
unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza, Yesu wewe unaweza,
Oh, Jehova unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza. Oh, nasema unaweza,
wewe unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza, unaweza, Yesu wewe unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza. Uso wako ukipatikana unaweza. Ni wewe jabali langu, ni wewe msaada wangu, ni wewe rafiki yangu. Nitangulie, kazi hiyo ni kubwa umenipa, ninakuamini. Nitangulie Yesu, nifundishe tena, nisaidie kuelewa. Strengthen my spirit, empower my heart, Lord. Guide my spirit, teach me what I don't know. I lean to your wisdom. Ninaegemea kwako, ninaegemea kwako. Mtu amwambie Bwana, I trust you, I believe you for great move. Na kuamini kwa mambo makubwa mwaka huu. Si mtu amwambie Bwana unaweza, mwambieni Yesu unaweza, mwambieni Baba unaweza, mwambie Jehova unaweza, anaweza kusaidia. Oh, ingawa kuna uoni dalili, mwambie Baba unaweza. Elijah akamtuma mjakazi wake akamwambia, nimeona wingu kama mkono wa mwanadamu. Akaamini Bwana, akasema kuna mvua kubwa inakuja kunyesha. I hear the sound in the spirit, the sound of a great rain. Oh, mvua kubwa, mvua kubwa, a great revival in the ministry, a great move of God, a great move of God, a great move of the Lord in the city, in the place, in the land of God. Makubwa ya Bwana, makuu ya Jehova katika jina la Yesu. Mungu akibadilisha maisha ya watu, anabadilisha majina, anabadilisha anga, anabadilisha anga.
Tulikotoka, tunabadilisha anga, tunabadilisha maeneo kwa jina la Yesu. Eneo hili it must obey God. Oh, Mungu anaweza, Baba anaweza. Kilichoshinda mwanadamu, our God is able. Mtu amwambie Bwana unaweza, amwambie Yesu unaweza. Oh, we believe God, we trust our God, we believe in our God, we believe the great power, the great move of God. Uwepo wako ni silaha kwangu. Every mountain melt in your presence. Baba, nasimama katika jina la Yesu. Kila mlima uliosimama barabarani, mlima huo ukang'oke. Utauambia mlima ng'oka, na utang'oka, utatupwa baharini. Kila mlima wa kifedha ninaung'oa, kila mlima wa upinzani ninaung'oa, kila mlima unaotumika as a barrier over my destiny. Hear the voice of God. I turn over you by the authority of God. Baba yangu anaweza, Yesu anaweza. Mwambieni Baba unaweza, mwambieni Yesu unaweza. Kuna mtu anaweza mwamini Bwana katika mambo makuu, katika mambo makubwa, ukamwaminia Bwana. You believe God for a great shift in the spirit. Uhamisho kiroho, neema ndio hiyo. Mlango umefunguka, anga imeachiliwa, kuna uweza mpya. Somebody pray, make a law, make it a law, make it a law, make it a law now. Maana anga imekwisha funguka, nayo neema ya Baba imeachiliwa. Mkono wa Bwana to support people, to support the team, to support the army. Mkono wa Jehova umekwisha achiliwa to stand with us in the name of Jesus. Oh God, revive my spirit, revive our spirit. Tusamehe tulikopungukiwa, tulikoangukia, tulikopungukiwa. Baba tusamehe, tupe nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena kwa jina la Yesu. Oh God, you are my father, you are my king, you are my helper, you guide me, you lead my spirit. Mwaka huu Bwana, sitegemei akili yangu, nategemea nguvu za Baba, nategemea support ya Roho Mtakatifu, nategemea neema itokayo kwako inayobeba mtu kutoka viwango. Ukamwambia Paulo, neema yangu inakutosha, nguvu zangu zinadhihirika katika udhaifu wako. Oh God, watumishi wako wako nyumba hii na kuna udhaifu wa mwanadamu. Manifest yourself, manifest your glory. Huu ni mwaka umetuambia hiyo manifestation. Kuna wengine wana maono makubwa, but God, we believe, we believe, we believe, we believe in the power of the Spirit, in the name of Jesus. Oh God, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu, umetukuka Yesu. Oh, Baba, elelelele, elelele, elelele, ele Baba. Oh, oh, unaweza, Baba, naweza, Baba, Baba, oh, naweza Bwana, naweza, Yesu, le mwanadamu siyo yaweza, unaweza, Baba, naweza Bwana, naweza Yesu.
Unaweza yale mwanadamu asiyoyaweza.
Oh, inua mikono sema,
Unaweza, unaweza,
Bwana,
unaweza
Yesu,
yale mwanadamu asiyoyaweza.
oh,
Unaweza,
unaweza Bwana, naweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza, unaweza.
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza.
Oh, Ngai, oh, najua unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza
Yesu,
yale mwanadamu asiyoyaweza.
oh, nisiyoyaweza mimi
Unaweza, unaweza,
Bwana, Jehova, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza,
Oh, eh, yaweza. Na kule ninaenda Baba.
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza.
Oh, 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 nasema unaweza.
Wastahili kuabudiwa, wastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Eh, oh, oh, umeinuliwa
wastahili kuabudiwa, wastahili, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza,
Bwana, Bwana. Oh, eh, kunipigania mimi, eh, Bwana.
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza,
Oh, oh, hata nikichoka
unaweza Bwana, unaweza
nitatumia nguvu zako Bwana. Naenda Kisii.
yale mwanadamu asiyo, unaweza,
Oh, nasema unaweza.
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza,
Utaijenga nyumba hii Bwana, wewe unaweza. Oh, Yesu unaweza.
unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza.
Oh, eh, oh. Inua maono yako kwa Bwana. Is your season now. Mbingu zimekwisha funguka. Umwambie Bwana maono yako. Mwaka huu umepanga nini? Uko mbele ninaenda Bwana, naenda mkutano wa Injili. Ninaenda kuchukua hizo chuma. Kuna ukuta ninajenga wiki hii. Oh God, nijalie neema, nijalie kibali, nijalie nafasi. Roho inapenda, roho inataka, roho inataka. Kumbuka kazi hii, ukumbuke watumishi wako hawa ambao ninafanya kazi na wao. Kumbuka waimbaji, kumbuka jeshi umenipatia kufanya kazi nalo, kumbuka timu umenipatia. Eh Bwana, remember the ushers, I'm working with them. Remember the pastor team huko. Remember, kumbuka wazee naofanya kazi na wao, wamama, kumbuka jeshi ambalo umenituma kulijenga, kuwa mchungaji wao. Lord, I pray that you may shelter them. Nanyosha mikono yangu e Bwana, libariki kundi lako, libariki kundi lako. Tumesimama kwenye malango ya mwaka huu kugeuza vita kwenye malango, vita vikarudi nyuma. Hakuna more, no more battle. I command every battle to go behind me in the name of Jesus. Every family battle, I silence you. Every battle in the spirit, every battle in the city. Oh God, by the authority of God, I stand to control the gate of the land. I stand to control the city. No power can control this ministry. No force of darkness. Waganga, wachawi, Illuminati, Freemason, napita kwenu kwa jina la Yesu. Na kanyaga miguu zenu, na kanyaga madhabahu zenu. Every serpent spirit, kwa mamlaka Yesu amenipatia, ninakanyaga mji huu, kila ngee, kila ngee, kila mamlaka. Oh God, yeyote aliyezaliwa familia iliyopenda madhabahu za waganga, zina madhabahu zinaongea. Oh my God, kwa sababu amekubali kubadilisha anga na spirit, na ngoa hiyo maroho, na ngoa madhabahu hiyo, ninavunja anga hiyo, ninaiteketeza kwa moto. Mwaka huu hakuna mabaya itakupata. Psalms 91 verse 10, hakuna mabaya itakupata, hakuna mabaya itakupata katika jina la Yesu. Mwinulie Baba mikono yako. Psalms 91:10 is the scripture we are praying tonight, ya kwamba mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako, mabaya hayatakupata. 2026 nasikia sauti yako e Bwana, naongea na mwaka huu, mabaya hayatatupata, mabaya hayatatupata. Hakuna magonjwa.
Hakuna ajali, hakuna trouble mwaka huu, hakuna kushindwa mwaka huu. Miujiza si ya kawaida. Kipindi hiki cha maombi, we provoke supernatural miracle. Oh, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mwinulie Baba sauti yako, mwambie mabaya mwaka huu haitanipata. Nakataa kufinyiliwa, nakataa kuhangaika, nakataa kukaliwa, nakataa mateso, nakataa kilio. Oh, ko nilivyolia mwaka uliopita, not this year. Oh, sita ni namba inahusika na mwanadamu. Kuna support ya Mungu kwetu, kuna support ya Mungu kwetu, na hiyo ndio neema ambayo tunaitumia kipindi hiki. May I manifest what I've been carrying, oh God, the glory of the Lord, the favor of God, the joy of the Lord in our life, in our spirit, in our way. Lord, we thank you. Tunamshukuru Bwana, tunamwabudu Yesu aliye jabali letu. Ni mwaka wetu, ni mwaka wa udhihirisho. My God and my Father, yeye anayekupenda, umependa wakupendao, wakutafutao kwa bidii watakuona. Natamani kumuona Bwana, kumuona Yesu. Oh. Baba. Oh. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana,
Oh, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, ninakupenda Bwana.
Ninakupenda,
Oh, nakupenda Bwana. Songa hapa mbele. Oh,
Bwana.
Chukua hatua usonge hapa mbele.
Ninakupenda Bwana, nakupenda,
Oh, ninakupenda Bwana.
ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda,
Wewe unajua upenda Bwana. Aya, ninakupenda Bwana.
ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda.
Gai kupenda Bwana. Oh, nitangulie Yesu.
Nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie,
Oh, Baba nitangulie Bwana.
nitangulie, nitangulie Bwana, nitangulie,
Na ninaenda liye Bwana. Aya, nisaidie Bwana.
nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie.
Oh, idie Bwana. Oh, wewe waweza Yesu.
Wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza,
Unaweza, waweza Bwana. Oh, wewe waweza Bwana.
wewe waweza, wewe waweza Bwana, wewe waweza.
Unaweza, weza Bwana. Oh, usinipite Bwana.
Usinipite, usinipite Bwana, usinipite.
Eh,
Moyo unapenda, moyo unataka. Asante Yesu. Ninahisi hivi, ninaisikia hivi. Kuna watu ambao mikono yenu imekuwa inatawanya vitu. That's what I've heard here. Kuna timu ambayo mikono yao inatawanya vitu. Ibada hii sikuwa nimeipanga mimi, lakini nimeisikia hapa. Sijui ni nani, lakini ninaambiwa niko na watu hapa ambao mikono yenu inatawanya vitu. Nataka kufanya ibada na wewe. Ni nini hiyo inatawanya vitu zako? Inapata legal ground wapi ya kutawanya vitu zako? Mbona mikono yako haikalishi vitu? Ya kwamba kuna watu niko na wao hapa ambao wanatawanya vitu, mikono yao inatawanya vitu. This nakupa dakika 2 uongee na mikono yako. Ni vidonda gani hii mikono yako imejeruhiwa ambayo haiwezi kushika vitu? I don't know who is that person, lakini naisikia sauti hiyo kiroho ya kwamba mikono yako niko na watu mikono inatawanya vitu, na mikono ikianza kutawanya vitu inakuanga imejeruhiwa kiroho. Hiyo mikono ina majeraha kiroho. That is why hawezi shika kitu ikatulia. Hiyo mikono ina majeraha kiroho. So this time kile Mungu anataka is to heal the wounds of your hands. Mikono inaweza ikalegea, but si hiyo ninaisikia, lakini nasikia mikono inayotawanya vitu. Fungua kinywa chako, talk to your hands. Mikono yako, mikono yako, mikono yako. You are talking to your hands. Mikono yako isitawanye vitu. Mikono yako isitawanye vitu. Mkono unaotawanya vitu ni mkono uliobeba mizigo, mkono unaofisha vitu, mkono ambao haukalishi baraka, mikono inayofisha vitu. Lord, I pray kwa jina la Yesu, gharama niliyolipa na jeshi usiku wa leo haliruhusiwi kuangamiza vitu. I cancel the power hiyo inayotawanya vitu kwa mikono. My God, I pray kwa jina la Yesu, agano hilo ambalo lipo kwenye anga kutawanya mali, kutawanya pesa, kutawanya biashara, kutawanya kazi, hiyo kitu nakata, hiyo pingu nakata, hiyo vifungo nakata, na ibomoa.
Naitawanya usiku wa leo. Hiyo imekutawanya miaka mingi, usiku wa leo ninaitawanya. I scatter it tonight. I destroy it tonight. Kama kuhani wako Mungu amenituma nikuombee usiku wa leo, na ndio kumbe shetani alikuwa na pingamizi, but I stand tonight to bring that power down, kuvunja hiyo madhabahu, kuvunja hiyo utawala. Mikono yako haitatawanya vitu tena, mikono yako haitatawanya vitu katika jina la Yesu. Mikono yako, mikono hii ni mikono ya wabarikiwa, mikono ya wabarikiwa. Mikono hii ni mikono ya wabarikiwa, mikono hii ni mikono ya wabarikiwa. Oh my God, hiyo nira iliyotawanya vitu kwa mikono hii, I cancel the power. Ninaharibu hiyo madhabahu, ninaharibu hizo maroho, ninaharibu utawala huo unaotawanya vitu kwa mikono ya jeshi hili. I break the power, I destroy hiyo mamlaka inayotawanya vitu mami kwa mikono hii. I command that power to be destroyed, to be paralyzed in the mighty name of the Lord Jesus. Ninakata hiyo vifungo, nakata hiyo vifungo, hiyo pingu kiroho, nakata kata na kukata shetani. You have no power over the children of God. Nakata mikono hiyo, roho inafinga mikono, inafunga mikono, inatawanya vitu. Devil, I paralyze you. You have no authority. Madhabahu ya kule umetoka, I command you, catch fire, be destroyed in the mighty name of Jesus. Nakata vifungo inayotawanya vitu kwa mikono hii kwa jina la Yesu. Any authority, any power in the spirit, I command you devil, by the power of the Lord Jesus. Hiyo inatawanya vitu kwa mikono hii, Satan, I cancel your power. Hiyo madhabahu ninaiharibu, ninaiteketeza kwa moto wa Bwana in the name of the Lord Jesus. Mikono hii iwe huru, mikono hii iwe huru ya kukalisha baraka, nguvu ya kukusanya, neema ya kukusanya ninawapatia kwa jina la Yesu. Neema ya kusanya vitu, neema ya kukusanya ninawapatia katika jina la Yesu. Ninatoa mkono unaokusanya vitu, ninatoa mkono unaotawanya in the mighty name of Jesus. Mkono wa kutawanya ninaharibu, ninatoa huo mkono, ninaharibu anga hiyo, ninaharibu hiyo roho, ninaiharibu, ninaibomoa in the mighty name of Jesus. Achilia hizi mikono, achilia hizo mikono katika jina la Yesu. Kila roho inatawanya vitu kwa mikono hii, devil, I arrest you. Enough is enough. Ulivyotesa watu wa Mungu, I cancel the power, I destroy that power in the mighty name of the Lord Jesus. Ninaachilia uwezo wa kukusanya vitu katika jina la Yesu. Hiyo inatawanyanga vitu, I command you devil, enough is enough. You have no power over the children of God. Ninavunja makubaliano na kuzimu, roho zinazotawanya vitu katika spirit na katika maisha. Ninakupa mkono ambao utashika vitu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mikono hii, I command blessed hand. Ninatoa mkono ambao wa kutawanya. Every hand that scatters, I destroy it. At least the hand that will gather in the name of the Lord Jesus. Mikono hii iwe na uwezo wa kukusanya. Enough is enough. Iliyotawanyika imepotea hivyo, I command a restoration. Mikono hii iwe na nguvu ya kutopoteza vitu bali kukusanya katika jina la Yesu. I break every covenant ya kutawanya, e Bwana, na achilia neema ya kukusanya katika jina la Yesu. Mikono ya watu wako iwe na nguvu ya kukusanya, e Bwana. Natoa laana ya kutawanya, naweka baraka ya kukusanya in the mighty name of Jesus. Every barrier to your life of destination, of fruitfulness, I cancel the power in the name of the Lord Jesus. Naachilia mikono yenye uwezo, e Bwana, ya kukusanya kile umekusudia, kile umeamua kwa maisha ya watu wako in the mighty name of Jesus. Na kuondolea mkono ambao unapoteza vitu, na kupa mkono wa kukusanya kile unachotaka in the mighty name of Jesus. Oh God, ninaweka mkono ambao utakusanya
Ninatoa mkono wa kutawanya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatoa mikono ya kupoteza, naweka mikono ya kupata, mikono ya kusanya vitu, si ya kutawanya. Every scattering hands, I destroy it. I cancel that hand and I declare a hand that has the power to gather. Chochote kilipotea, power to gather, neema ya kusanya, kama vile walikusanya kware. Mungu akupe neema ya kukusanya kwa jina la Yesu. Oh, I bless these hands. Nabariki mikono hii katika jina la Yesu. Ninatoa laana ya kutawanya, hiyo inaharibungu. I command it to go. Ninaweka mkono ambao una uwezo wa kukusanya vitu katika jina la Yesu. Mapatano na maagano katika ulimwengu wa kiroho ambaye inatumika kutawanya, I cancel that power. Ninaweka mkono ambao utakusanya vitu katika jina la Yesu. I command a blessing. I command a blessing. I command a blessing in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I command a blessing and a blessed hand that has the power to gather, not to scatter, in the mighty name of Jesus. Natoa laana ambayo inakaanga kwenye anga ya watu ili wasifanikiwe, wafanye kazi na ina mapato. I command that spirit to be destroyed. Naweka mkono ambao utakusanya vitu katika jina la Yesu. Usiku wa leo, e Bwana, jeshi ambalo unainua lina mkono ambao ni wa baraka wa kukusanya. Ninatoa mkono wa kuharibu na kutawanya vitu. Naweka mkono ambao utakusanya na kushika vitu in the mighty name of Jesus. Lord, I release a hand that has the blessing of the Lord to gather, not to scatter, to be able to build, not to destroy, in the mighty name of Jesus. Baba, naachilia msukumo wa Bwana kwa sababu ya mkono wenye baraka over your people, over your children, in the mighty name of Jesus. Naweka mkono ambao ni wa kukusanya. Mungu awape uwezo, mpate mali, mpate vitu. Huo mkono usiku wa leo ninatoa nadhiri, natoa maagano iliyokuwepo ya kutawanya vitu. Hiyo mlango wa maagano imetumika kutawanya chochote ulikuwa unafanya. I stand tonight to cancel the power, to destroy that principality in the mighty name of Jesus. Baba, ninaweka mkono ambao utakusanya vitu, utakuwa na uwezo wa uhai. Chochote mikono hii itawekelewa kiwe na uwezo wa kufanikiwa. Biashara iliyokuwa kwenye hatari ya kuisha, natoa roho ya kuisha ianze kuamka sasa. Neema ya kupata watu na fedha ambazo moyo wako unatamani. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie Baba, mikono yangu ina uhai, ipokee uhai, ipokee uzima usiku wa leo, ipokee uhai, ipokee uzima, ipokee uhai, ipokee uzima. I bless your people, I bless their spirit, I bless their life, oh God, kwa sababu ya upendo wa kukubali kutafuta na gharama walioilipa. Ulikuwa unatafuta mtu, I release that person now. Ingia kwenye anga ambayo Mungu alikuwa amekusudia usiku wa leo. Licha ya pingamizi na vizuizi ulivyowekewa, nimekuondolea. Pokea nafasi sasa. May God create room for you this year for the glory of his name. Father, we thank you, and Father, we bless you. You are the Lord and God Almighty. I bless your people. I bless their spirit. In Jesus' name we pray. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Shika sadaka yako katika wingu hilo. Shika sadaka yako katika wingu hilo. Oh my goodness. Shika sadaka yako katika wingu hilo. Shika sadaka yako katika wingu kama hilo. Mtu anaweza kujifanyia ibada.
Ibada ni kusema nini, ukaelewa.